Wala hapakuwa na mtu moja mbinguni, mbili juu ya nchi, maanake duniani, tatu chini ya nchi, maana yake kuzimu.
There was no one, no one in heaven. Two, on the earth, that means on earth. Three, under the earth, that means hell.
Ni tafsiri ya wazi ya kwamba Yesu Kristo ni mshindi wa mbingu na nchi na kuzimu.
It means that Jesus Christ is the victor, is the conqueror of the heaven and earth and the under.
Wakati mbingu haikuwa na mtu,
When in heaven there was no one worthy, he agreed to come out as a lamb.
yeye alikubali kutoka kama mwana-kondoo. Duniani wakati hapakuwa na mtu, yeye alikubali kutoka kama mwana-kondoo.
On earth where there was no one who was worthy, he came out as a lamb.
Kuzimu wakati imenyamaza kimya, Yesu Kristo alitoka.
Even in hell, when the hell was quiet, Jesus Christ came up.
Na ndio maana unamwona Mtume Paulo anasema, na Mungu akamkirimia jina
That's why you see Apostle Paul saying, and God gave him the name
lipitalo majina yote, kwa vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi.
which is above all names, with all things in heaven, those on earth, and those under the earth. What it means is, Jesus Christ is a conqueror in the heaven, the victor of things on earth, by his blood is also overcome the hell with all the agents.
Yesu Kristo ni mshindi wa mbingu, ni mshindi wa mambo ya dunia kwa damu yake, ni mshindi wa kuzimu na mawakala wake. Anasema mmoja wale wazee akaniambia,
One of the elders said to me, do not weep.
usilie. Hebu mtu mmoja apige kelele, sema usilie.
Do not weep.
Sema tena usilie.
Do not weep.
Nimekuja kuambia usilie kwa ugonjwa ulionao.
Don't cry by sickness you hear.
Anasema mmoja wa wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu na kuzilegeza mihuri zake saba.
One of the elders said, don't weep. Behold, yes. Amen.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
I saw in the midst of the throne and the four living creatures, in the midst of those elders, there stood a lamb, as though it had been slain.
na wale wenye uhai wanne, na katikati yake wazee, mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa. Ukijua siri iliyo ndani ya damu ya Yesu utalia ovyo.
If you know the secret is the blood of Jesus, you won't cry to die.
Utalia ovyo kwa habari ya uzao.
You will cry for your womb. You won't cry for your ministry.
Utalia ovyo kwa habari ya huduma. Utalia ovyo kwa habari ya mahusiano na ndoa.
You won't cry for relationship, because don't cry.
Kwa sababu anasema usilie, ulikosa matumaini.
You lack the hope.
Leo nitakuonyesha jambo la ajabu sana.
Blood is shed. I will show something very strange.
Hakuna damu ya Yesu, hakuna huruma ya Mungu.
Not the blood of Jesus, not the mercy of God.
Hakuna damu ya Yesu, hakuna neema ya Mungu.
No blood of Jesus, no grace of God.
Neema ya Mungu, rehema za Mungu ni matokeo ya damu ya Yesu aliye.
Grace of God, the mercy of God is the blood of Jesus.
Siwezi kuwa mgonjwa kama damu ya Yesu ipo.
I can't be sick if the blood of Jesus is here.
Hata kama ugonjwa huu ni wa halali.
Even if this sickness is right, what I know, the blood of Jesus cleans all.
Maana nachojua damu ya Yesu, nitakuonyesha dakika chache, husafisha kabisa. Hakuna kiwango cha dhambi ambacho damu ya Yesu haiwezi kuosha.
There is no level of sin the blood of Jesus cannot cleanse.
Hakuna kiwango cha mashtaka shetani anaweza kusimama nayo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ambacho damu ya Yesu Kristo haiwezi kuongea.
No level of accusation Satan can stand with before the throne that the blood of Jesus cannot speak.
I can never be poor when I remember there is a blood of Jesus.
Siwezi kuwa maskini ninapokumbuka kuna damu ya Yesu.
Siwezi kuwa maskini.
I can't be poor.